Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini yani LATRA imetangaza ongezeko jipya la nauli ambazo zitaanza kutumika Desemba 8, 2023 kama hakutakuwa na pingamizi lolote. LATRA kupitia kwa mkurugenzi mkuu wake Habibu Suluo siku ya Jumatatu Novemba 27, 2023 jijini Arusha imetangaza nauli hizo mpya ambazo zimepanda kwa viwango tofauti kulingana na umbali na aina ya barabara. Sababu kuu ya kupanda kwa bei hizo za nauli imetajwa kuwa ni ongezeko la gharama za uendeshaji ikiwemo kupaa kwa bei za mafuta ya petroli na diesel. Kwa wewe mkazi wa Mtwara ambaye leo unatamani kusafiri kuelekea Dar es Salaam, hapo mwanzo ulilazimika kulipa shilingi 33,000 za Kitanzania, lakini kwa sasa kuna ongezeko la shilingi 6,000 kwa maana utatakiwa kulipa shilingi 39,000 na kwenda na kurudi Dar es Salaam itakulazimu kuweka kibindoni shilingi 78,000. Faida Online TV tumetembelea katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Mtwara maarufu kama Mkanaledi kwa ajili ya kupata maoni ya baadhi ya wananchi. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Mimi bwana naitwa Bakari Hassan Sampuli, mkazi wa Mtwara mjini, na maisha yangu kwenye magari.
Unafanya shughuli gani kwenye magari haya?
Shughuli zangu mimi ni fundi na udereva vile vile. Lakini kutokana na bei ya mafuta ni changamoto sana kwa wananchi wote wa Tanzania.
Lakini tumeona kwamba hiyo bei ya mafuta imepelekea sasa LATRA wamepandisha bei za nauli kwa sasa hivi. Hilo wewe umelipokeaje?
Mimi sijalipokea vizuri kwa sababu nikiwemo na mimi mwananchi wa Tanzania, kwa hiyo na familia yangu, bibi zangu, mama zangu wanapotoka kijijini kuja kunitembelea mimi mjini hapa wanasafiri vipi? Naomba tu kiongozi mama yetu Mama Samia apambane, ajitahidi kama alivyopambana mambo mengine ili atuweke wananchi kwenye mlolongo mzuri.
Naitwa Mohamed Utali, ni wakala wa kampuni ya King Yasin Tours, ni mkazi wa Mtwara, kampuni bora inayosafirisha abiria mikoa ya kusini.
Sawa sawa. Wanasema sasa hivi nyewe wasafirishaji mnachekea bwana midomo mpaka kwa sababu bei zinapanda sasa hivi kutoka hapa kwenda Dar es Salaam imeongezeka karibia 6,000, sio? Hili nyinyi mmelipokeaje? Kuna ukweli wote?
Sisi tumelipokea kwa namna mbili, kwa sababu sisi wenyewe ni abiria watarajiwa. Kwa hiyo wale wanaopata maumivu ni ndugu zetu sisi, ni miongoni mwetu wanaotoka hapa. Matajiri kwa kiasi fulani wana haki nauli zilivyopanda, kwa sababu wanaumia, mafuta yamepanda juu. Lakini tukija kwa hali ya mwananchi wa kawaida, mzigo wote anabebeshwa yeye.
Nyinyi kama wasafirishaji kiukweli, tuseme kiukweli, kumwogopa Mungu, mnanemeka na mnanufaika na hili.
Kwetu sisi hatuna neema yote tunaipata.
Simepanda bei.
Bei ikipanda, mimi sina gari. Mimi ya kwangu ile ile inayopatikana siku zote inabaki ile ile.
Na posho haiongezeki.
Inabaki vile vile tu. Inabaki vile vile posho.
Tufanye sasa, wewe ndio una basi, una gari kama ya kusafirisha kupeleka Dar es Salaam, ungelipokeaje hii?
Ningepokea kwa shangwe kubwa sana. Ningepokea kwa shangwe kubwa.
Okay. Kwa hiyo hata ukienda kwa bosi leo unaweza kukuta nakununulia tu soda, maana
Sana. Swala la kununulia na bosi, yani mahaba ya bosi tunafanya kazi wake.
kujipongeza.
Kujipongeza, wewe anataka kujipongeza kwa sababu muda mwingi ameumia, hapa ndo kidogo anataka kufidia. Ameumia sana.
Naitwa Ramadhani Ismaili, jina maarufu naitwa Ramso. Kazi yangu ni bodaboda na napaki hapa stendi mpya gate 1, yani gate za kuingilia.
Geti la kuingilia hapa stendi kuu.
Yeah.
Tumeona bei zimeongezwa kidogo na LATRA kwa wale wamiliki wa mabasi na wale ambao wanasafiri kupitia mabasi makubwa na haya madogo. Kwa nyinyi kama bodaboda, mpango wenu ni upi?
Kwa mpango wetu sisi kama bodaboda lazima na sisi tuangalie maslahi ya kazi yetu. Kwa kikubwa kwamba sisi lazima tutumia, sababu wote tunatumia mafuta. Kwa kama nauli, kama sasa tulikuwa tunaenda stendi ya zamani Bukujero, lazima tuende kwa shilingi 2000. Kama tulikuwa tunaenda Bima shilingi 2000, lazima tuende kwa shilingi 3000. Unaona?
Kwa jina naitwa Arafati Kaisi, nakaa maeneo ya Chipuputa. Biashara yangu dereva bajaji.
Tumeona bei zimepanda, lakini kwa upande wa magari. Kwa upande wa majaji tutegemee nini kwa upande wa Mtwara?
Bei zimepanda kwa sababu hata sisi tunapakia abiria private. Manake changamoto ni abiria anataka bei ile ya zamani. Kwa sababu sisi hatujapangia bei labda na LATRA. Kwa hiyo changamoto kwa sisi wa bajaji, bei inataka abiria anataka ile ile ya zamani, ambayo sisi inaleta changamoto kwa sababu mafuta yashapanda bei, manake wanataka bei mpya. Unamwambia hapa mpaka Magomeni shilingi 3000, yeye anataka shilingi 2000. Kwa hiyo changamoto iko hapo, ila sisi bei tumepandisha kutokana na hali ya mafuta ilivyo. La sivyo tutakuwa tunafanya kazi bure.
Wewe nyinyi mmepandisha kabla ya LATRA kuja kuzungumza.
Sawa sawa, tushapandisha bei.
Okay. Kwa hiyo una kipi cha kuambia abiria wenu ambao mnawapakia kuhusiana na swala zima la upandaji wa bei?
Abiria wavumilie na wakubaliane na bei ambazo sisi tunataka, kwa sababu kutokana na hali yenyewe mafuta, na sisi tupate ile la kula na kufikia nyumbani jikoni.
Okay.
Ndio.
Unadhani itapanda kwenye swala zima la usafirishaji tu au hata kwenye vyakula na vitu vingine inaweza kupanda?
Itapanda kila sehemu kwa yani bei itapanda kila sehemu kwa sababu mtu wa pembejeo anachukua Masasi mzigo analeta hapo. Watamzidishia nauli ya mzigo na yeye atapandisha pembejeo. Kwa hiyo unakuta vitu watu wengi wanategemea sana mafuta, mafuta ndio kila kitu.
Hili ni janga pia, kwa sababu unajua kila kitu kinavyopanda bei uwezo ukaita ni neema, sababu lazima liwe ni janga, kwa sababu uchumi, hali ya kimaisha lazima itakuwa ngumu. Kwa hiyo muda mwingine hata kwa sisi bodaboda itafika mahala kwamba utakaa ofisini kwako utampata abiria sehemu ambapo unataka umpeleke 2000, mwisho wa siku yeye hana. Umeona? Au 1500 yeye hana. Utakaa muda mrefu ofisini, lazima utamchukua tu mtu hata kwa shilingi 1000 utampeleka. Kwa hiyo utakuta jinsi gani kwamba tutayumba kiuchumi au tutaenda kwa bei rahisi sehemu nyingine kutokana na hali ya kimaisha na upandaji wa bei za mafuta.
Ushauri wako sasa kwa madereva bodaboda ukiwa kama kiongozi wao hapa kijiwe hiki cha hapa Mkanaledi unawaambiaje?
Kwa upande wangu kama nikiwa ni mwenyekiti wa bodaboda, kikubwa ni tukubaliane na hali na kushirikiana na jamii ambayo inatuzunguka. Tusitoze zile bei za nkomoeni.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni mwenyekiti wa bodaboda kwenye kijiwe hiki cha hapa stendi ya mabasi mkoa wa Mtwara Mkanaledi, akizungumza kwa upande wake na kutuambia kwamba wao msimamo wao ni ule ule, kwa maana kwamba mafuta yamepanda. Kwa hiyo pale ambapo wanaweza akacheza na mtu akili ya mtu akapata pesa kupanda kidogo sio mbaya, lakini pale ambapo kiubinadamu mtu amekosa kupata pesa, basi wanaweza akambeba katika pesa ile ambayo amezoea kubeba. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.